Yangu tuko vizuri bwana, kama kawa.
Kwema, mambo yaendaje?
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imerejea mzunguko wa pili. Ya tumeshuhudia mechi za watani wa jadi hizi, kwa sababu ndio kioo cha ligi yetu. Tumeangalia mechi ya Yanga akishinda goli 4, lakini pia dhidi ya Kagera. Tumeangalia mechi ya Simba akimfumua Tabora goli 3, nje ndani goli 6 msimu huu. Pengine mimi nataka turejee kwenye kiwango cha Young Africans. Young Africans tunaona ni ile ambayo inaenda kutafuta kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ama ndio bado kiwango chao ndo kama vile watu wanavyosema baadhi ya wachezaji hawako sawa?
Nadhani Yanga bado wako kwenye track ya kutoa ubingwa kwa sababu hata kama Simba wangekuwa wanaongoza ligi kwa tofauti ya point 5, bado ingekuwa ndani ya uwezo wa Yanga kutoa ubingwa, kwa sababu tunajua point 5 ni kiasi cha kushinda mechi, kupoteza mechi mbili au kutoka sare, kudrop points kwenye mechi tatu ambazo wametoka sare na hali ikabadilika. Kwa hiyo bado ni mapema sana kusema kwamba Yanga ataukosa ubingwa ama fulani ataupata. Inawezekana baadhi ya mashabiki ama viongozi wanaweza wakawa na feel pressure kwa sababu katika misimu mitatu hii ambayo wamekuwa wanatoa ubingwa, wakati ligi inafikia hatua hii walikuwa tayari washaziona dalili za kufanya vizuri bila kuwa na upinzani mkubwa kutoka kwa mpinzani wao. Lakini this time around ligi inafika katikati, Simba anaonyesha consistency kubwa sana. Unajaribu ku anticipate kwamba labda kuna sehemu anaweza akaja kuangusha point, lakini huioni hiyo sehemu ni ipi. Unaweza ukajaribu kupiga hesabu kwamba labda watapoteza mechi za ugenini, lakini nadhani ndio timu pekee unbeaten katika mechi zao karibu zote za ugenini. So it's possible kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ama viongozi wana feel ile pressure kwamba msimu huu, lakini bado mbio za ubingwa, kwa sababu kama kwa mfano Yanga akishinda dabi ijayo inamaanisha anaongoza kwa tofauti ya point 2. Simba hapo bado ana mechi dhidi ya Azam kwa mfano ambayo akicheza you never know, anaweza akaangusha point, gap likaongezeka likawa point 5 au 4. Sasa the issue is kwamba Yanga naye katika zile mechi zake ngumu atabehave vipi? Mechi dhidi ya Tabora ugenini, je, atashinda na yeye? Atakapokuwa anasafiri kwenda kucheza kwenye dabi ijayo kwa mfano, kwenye mechi ijayo dhidi ya Azam. Kwa hivyo zipo mechi ngumu kwa Yanga ambazo anaweza kaangusha point, ziko mechi ngumu kwa Simba ambazo pia anaweza kuangusha point.
Okay. Mimi najaribu kutofautisha kati ya Yanga ya Nabi ambayo asilimia kubwa ilikuwa mwanzo wa wachambuzi wenyewe mlikuwa mnasema kwamba inakata upepo kipindi cha pili. Kwa hiyo isipokuadhibu kipindi cha kwanza, basi kipindi cha pili basi either itapata sare ama suluhu kwenye huo mchezo husika. Baadaye ikaenda ikabadilika, ikaja Yanga ya Gamondi ambayo presha kubwa ilikuwepo kwenye eneo la ushambuliaji. Ukimdhibiti mchezaji mmoja basi lazima Yanga itatetereka. Akaja kutibu hiyo sehemu, akagawa magoli kwa viungo. Yanga hii ya Sead Ramovic inaonekana kwenye baadhi ya wachezaji wakiwa na siku mbaya kazini, basi Yanga itakuwa inatetereka, na ndio maana amekuja sasa hivi na chaguo la kuingiza wachezaji kwa mfumo wa rotation, na ndio maana tunashuhudia wachezaji wengi sana wakizawa wakiwa wanacheza. Pengine tunaweza tukategemea au naweza nikasema kwamba ule msukumo wa juu wa ligi yetu kwamba sasa hapa ligi imeenda kwenye ushindani tofauti ya alama moja. Tunaona sasa hivi Yanga akiongoza ligi, ujue Simba hajacheza, akicheza anashushwa pale. Pengine tunaweza tukaiona Yanga ambayo inaelekea kwenye mabadiliko yale ambayo watu walikuwa wameanza nayo toka msimu uliopita.
Nachelewa kidogo kuelewa kwamba ni mabadiliko yapi. Unajua ushindani kuwepo kwenye ligi sio kitu kipya, na ushindani kuwa mkubwa baina ya Simba na Yanga pia sio kitu kipya. Nadhani kuna wakati hapa, kwa mfano ukirudi nyuma miaka karibu 15 iliyopita, kuna msimu Yanga amewahi kuchukua ubingwa kwa tofauti ya magoli. Umeelewa? Kuna msimu Simba amewahi kuchukua ubingwa kwenye mechi ya mwisho ya msimu ambayo alikuwa anacheza dhidi ya Yanga. Na kama watu wanakumbuka mechi ambayo Simba alishinda goli 4-3.
Hilary Echesa kiungo yule anafunga bao la mwisho. That was a season ambayo msimu ulimalizika, ubingwa ulipatikana kwenye mechi ya mwisho ambayo ilikuwa ni mechi ya dabi. Kwa hivyo ni kitu cha kawaida, wala huu upinzani sio kitu kipya sana, na pia sio kila siku kwamba unakuta kuna timu moja ina dominate sana alafu wenzie wako chini. Yako mazingira ambayo timu inakwenda all the way mpaka mwisho wa msimu ndio inachukua ubingwa, ama ubingwa unatangazwa zikiwa zimebaki labda mechi tatu, mechi mbili hivyo. Lakini ambacho tunakiona sasa hivi ni kwamba yes, kuna ushindani mkubwa, kwa sababu you can imagine Simba alipoteza dabi, lakini yeye ndo anaongoza ligi na timu inaweza ku afford kupoteza dabi ingine na ikatoa ubingwa, kwa sababu kama unashinda dabi wewe kama Yanga alafu unatoka sare kwenye mechi mbili, mechi dhidi ya Tabora, mechi dhidi ya Azam kwa mfano, Simba atarudisha lile gap la point kama anashinda. Kwa hiyo bado ushindani upo, na ndio maana mimi naweza kusema kwamba bado safari ya ubingwa haijamkalia sawa mtu yoyote. Pointi moja ni tofauti ambayo inaweza ikabadilishwa anytime.
Okay.
Yeah.
Inawezekana niweza nikasema kwamba Sead Ramovic ukicheza kwenye mfumo wa low block ni moja kati ya njia ya kuweza kumzuia kwenye harakati zake za kutaka matokeo kwenye mchezo husika.
Sio Sead Ramovic, timu yoyote kubwa ukiwa unacheza nayo by default utalazimika tu kuwekeza resources zako kubwa za uwanjani kwenye eneo la ulinzi, kwa sababu hii inamaanisha kwamba umewaheshimu na approach yako itaashiria hiyo heshima kwamba mimi I respect this team, najua kwamba sina uwezo wa kupishana nao, kwa hiyo lazima ni defend, kwa sababu cha kwanza kabisa, approach ya kwanza niloingia nayo kwenye huu mchezo ni kwamba najaribu kukwepa kupoteza. So najaribu kukwepa kupoteza, natamani kushinda, lakini kama sitoshinda basi nisipoteze huu mchezo, niwe nimepata chochote kitu. Kwa hiyo ukiwa unacheza namna hiyo, kucheza kwenye low block sio kitu cha ajabu. Na unajua hizi mechi za mpira wa miguu zina mazingira yote. Kuna wakati ambao uta defend na utafanikiwa, kuna wakati utashambulia ili uweze kufunga na uweze kushinda mechi. So it's not an issue ya kucheza kwenye low block tu. Hata hizi timu ndogo zikiwa zinacheza wao kwa wao, kuna wakati wanacheza kwenye low block kwa sababu ndio ni moja kati ya njia za ulinzi kwamba una defend karibu na lango lako ili usifungwe. Kwa hiyo sikubaliani na yule mtu ambaye anasema kwamba ukicheza kwenye low block per se ndio njia pekee ya kuwazuia Yanga, kwa sababu kwa mfano kama Azam hawakucheza kwenye low block kwenye mechi nzima, wali defend pale walipohitaji kudefend, walishambulia walipohitaji kushambulia. Timu kama Tabora hawakucheza kwenye low block mechi nzima. Or else watu waje kutufafanulia kwamba magoli matatu yalipatikanaje, kwa sababu sio kwamba magoli yote matatu yalifungwa kwenye transition, sio kwamba magoli yote matatu yalifungwa kwenye counter attacks. Yes, kwa hiyo hata hao Yanga wenyewe kuna wakati wana defend kwenye low block, japo tofauti tu itakuwa kwamba huo wakati ni mfupi sana compared to timu pinzani na nature hiyo timu pinzani, kwa sababu kama Yanga kwa mfano ikiwa inacheza na Mashujaa, Mashujaa labda wanaweza wakashambulia mara mbili, so on two occasions katika mechi ya dakika 90 kutakuwa na moments mbili ambazo Yanga wamedefend kwenye low block, lakini katika hali ya kawaida ili ushinde mechi unatakiwa kuzuia, na ndio maana unao defenders. Sasa timu kubwa kwa kawaida zina kawaida ya kudefend karibu na mstari wa katikati ili iwasaidie kucontrol mechi. Sawa. Na timu ndogo mara nyingi zikiwa zinacheza na timu kubwa zinajaribu kushusha mstari wa ulinzi ule, kwa sababu advantage yao kubwa ni nafasi ambayo inabaki kwenye eneo la timu pinzani wakati wanashambuliwa, wajaribu kufanya counter attack ili wajaribu kupata matokeo tofauti. Kwa hivyo sio kwamba ukicheza kwenye low block kuna guarantee kwamba ndio utashinda dhidi ya Yanga, unahitaji kushambulia pia.
Okay. Simba tumeona amecheza na Tabora United, Tabora ambaye amemfunga nje ndani. Tabora yule ambaye amemfunga Yanga walitegemea atatoa game time kwa Simba kwenye mchezo huu wa pili. Pengine Tunaweza tukasadiki yale maneno ya Sead Ramovic ambaye aliongea siku anatolewa kwenye mechi dhidi ya MC Alger pale Benjamin Mkapa kwamba timu yake haipati ama timu za Tanzania hazipati zile gemu zenye ushindani compare na timu ambazo zinatoka Afrika Magharibi.
Mechi zenye ushindani zipo. Ila sasa tofauti tu ni kwamba mechi hizo ni nyingi kiasi gani ama ni chache kiasi gani. Kwa mfano mimi kauli ya kocha Sead Ramovic nakubaliana nayo labda zaidi kuliko hata alivyoisema vile. Ni maana yake nisiseme tunakubaliana nayo 100%. Inawezekana imani yangu ya kukosa intensity kwenye ligi ni kubwa kuliko hata vile alivyozungumza Ramovic. Na sio hata mara ya kwanza tumeongea hicho kitu, kwa sababu leo hii ukitoa mfano, kwa mfano mimi nimejaribu kutoa mifano kwa watu kuelewa jinsi ambavyo timu za North Africa zinasaidiwa kuboresha vikosi vyao kwa ushindani ambao uko kwenye ligi zao ama kwenye mashindano yao. Sasa ndani ya wiki moja tu, ligi ya Misri, ligi ya Algeria, ligi ya Tunisia, ligi ya Morocco zimetoa matokeo yasiyo desirable kwa timu kubwa. Lakini ukijaribu kucompare, yani watu ambao wanaitetea ligi ya Tanzania watakutolea mfano wa mechi mbili ambazo Simba ilitolewa kwenye kombe la FA na Mashujaa na Green Warriors. Hizo mechi mbili zina miaka 7 katikati. This past weekend Morocco tu peke yake kwenye FA Cup ya Morocco, Wydad Berkane, timu inayoongoza ligi, imebanwa mbavu na timu ya ligi daraja la kwanza. Bingwa mtetezi Raja Casablanca ndo katolewa, kafungwa, amepoteza dhidi ya timu ya ligi daraja la kwanza. Sawa. Ukirudi kwenye hiyo hiyo ligi, bingwa mtetezi ambaye ni Raja Casablanca anashika nafasi ya 8. Sawa. Ukimtafuta Wydad sehemu aliko anashika nafasi ya 3. Ukimtafuta FAR Rabat, bingwa wa msimu wa 22-23 kabla ya 23-24 ambayo alitoa Raja Casablanca, yuko mbali kabisa. Nenda kwenye ligi ya Misri. Barely wiki mbili zilizopita Al Ahly wamebanwa mbavu na Pharco, timu inayoshika nafasi ya 8 kwenye ligi. Sawa. Pyramids imembana mbavu Ahly. The same Pyramids ambayo kwenye mechi 3 msimu uliopita za ligi na vikombe alifungwa na Ahly, na baada ya kumbana mbavu Ahly akaenda akamtandika Zamalek 3-0. Zamalek ni bingwa wa Afrika unajua. Sawa. So utetezi wa hapo watu watakupa kwamba Yanga alipoteza goli 3 na Tabora. Lakini mara ya mwisho Yanga kupoteza goli 3 kwenye mechi, kufungwa tu goli 3 kwenye mechi moja ya ligi, inabidi urudi mwaka 2022 sijui 21 huko. Sawa. So unaona kwamba yes, kuna aina fulani ya ugumu ambao unaweza ukauona kwenye mechi moja, zitapita mechi zingine 5 ndio utauona tena, lakini kwa wenzetu ni kitu cha kawaida kabisa. Ni maisha ya kawaida kabisa. Mwangalie kwa mfano kwenye ligi ya South Africa, Stellenbosch ambaye alikuwa anafanya vizuri msimu uliopita, this time around hafanyi vizuri kama msimu uliopita. Ni kwa sababu ya ushindani ulioko, na ni ushindani ambao tukiwa kweli kwenye ligi yetu haupo. Sawa. Ndio maana ligi yetu inaweza kuwa decided na kinachoendelea kwenye dabi, kwa sababu hata yale mazingira ya timu kuchukua matokeo kwa timu kubwa ni madogo sana. Yani ndio maana watu kwa mfano kwenye scenario ya FA kwa Simba watatoa mfano wa Green Warriors mwaka 2017 na Mashujaa sijui 2023 sijui 2024. Lakini kwa wenzetu huko ni maisha ya kawaida kabisa. Ndio maana ukimuona Al Ahly ametoa ubingwa, ametoa ubingwa kwa machozi, jasho na damu, hakupewa upendeleo wowote. Kuna zile imani huwa tunazo vichwani mwetu kwamba Ahly wanabebwa, lakini ukiangalia uhalisia sio kweli. Yaani pointi moja ambayo Ahly anaipata akiwa anacheza na Pharco timu ya 8 kwenye ligi, ameipata kwa mazingira magumu mno ambayo yanamfanya akitoka kule kwake kuja kushindana kwetu huku anakuwa amekamilika, yani anakuwa yuko tayari. So Sead Ramovic kitu alichokuwa anasema ni kwamba kuna wakati Yanga hafaidiki. Kwa mfano mechi ya Yanga na Kagera hapakuwa na intensity yoyote.
Sawa, mechi kwa mfano ya Simba, yani Tabora atampa intensity Yanga, lakini anafungwa mechi mbili na Simba. Kwa hiyo yani kuna hiyo intensity ambayo ni ya hapa na pale, lakini haiko consistent kama ambavyo unaweza ukaiona. Leo hii ukienda kwenye ligi ya Algeria kuna timu sita ambazo zinaweza kutoa ubingwa. Ukienda kwenye ligi ya Morocco, Berkane, Wydad, Raja, FAR Rabat wote wanaweza kutoa ubingwa. Ukienda kwenye ligi ya Misri, Zamalek, Pyramids, Al Masry, Al Ahly wote msimu unaanza wanawania ubingwa wote. Sawa, ni tofauti na hapa kwetu ambako hata Azam FC kuna wakati unaweza mapema tu Azam ukamtoa kwenye mbio za ubingwa na ukawa sahihi. Kwa hiyo mbio zetu za ubingwa ni kwa farasi wawili tu.
Ligi yetu imepanda mpaka nafasi ya 4. Tukisema tukutoe GEOFF LEA katikati ya watu ambao wako kwenye ligi zile bora barani ya Afrika, wakakwambia kwamba hebu tuambie unajivunia nini kuhusiana na kupanda viwango ligi yako, utaeleza kitu gani?
No, unajua Morris, tunaishi kwenye dunia ya perception. Sawa? Dunia ya perception. Yaani mimi naweza nikatengeneza perception ambayo haina uhalisia, lakini watu wakaiamini kwa sababu leo hii kuna ligi, kwa mfano ushindani ulioko kwenye ligi ya Kenya ni mkubwa kuliko ushindani ulioko kwenye ligi yetu. So unapozungumzia ubora wa ligi all round, kwa maana ya ile competitive value, sawa, kama hizi rankings zingekuwa zinazingatia zile metrics sahihi, ligi ya Zambia, ligi ya Kenya zote zinazidi ligi yetu kwa ushindani, na ndio maana haya mataifa yote yana export wachezaji kuliko sisi. Sisi hatu export wachezaji wengi kuliko Zambia, hatu export wachezaji wengi kuliko ligi ya Uganda, hatu export wachezaji wengi kuliko ligi ya Kenya. Sawa, ubora wa ligi yetu by far kwa zaidi ya 70% unajengwa na wachezaji wa kigeni ambao wanatoka kwenye nchi zao huko wanakuja hapa, kina Stephane Aziz Ki, kina Elie Mpanzu, kina Djigui Diarra, kina Musa Pinpin Camara. Leo hii kama ligi yetu sisi tungekuwa na tunatoa sana kipaumbele kwa wachezaji wetu peke yake, there's no way ungesikia kwamba tunaambiwa ligi yetu sisi ni ya nne kwa ubora. Sawa, kwa sababu kuna mataifa ambayo ukijaribu kutafuta tu ligi nini kinaendelea kwenye ligi hutopata. Ligi ya Senegal, ligi ya Nigeria, lakini unapozungumzia wachezaji, yani kipimo sahihi cha ubora wa ligi, cha kwanza kabisa ni jinsi hiyo ligi inavyo export wachezaji. Sasa mi leo hii nikuulize, kuna wachezaji wangapi wa Kongo wako kwenye ligi ya Tanzania?
Wengi sana.
Kuna wachezaji wangapi wa Tanzania wako kwenye ligi ya Kongo?
Unaweza ukatafuta na usiwapate.
Kwa wastani anaweza kuwa mmoja au asiwepo kabisa, sawa. Sasa kama ndio hivyo, how comes, yani kwa nini ligi ya Kongo huioni kwenye nafasi ya nne unaiona ligi ya Tanzania?
Hivi
Ni perception iliyotumika, yani perception tuliyojengewa na hizi rankings ni kwa sababu Simba na Yanga zinafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hivyo zile point ambazo wanashinda kwenye mechi zao ndio zinatufikisha hapa kupata timu ambayo ligi ambayo inashika nafasi ya nne. Lakini kama tukiangalia vigezo vingine vya uhalisia zaidi kwa jinsi mpira unavyochezwa uwanjani na tukazingatia kwamba ligi kama ya Kenya haina foreigners wengi, ligi ya Uganda haina foreigners wengi, there's absolutely no way ligi ya Tanzania inaweza kuwa juu ya hizi ligi zingine in terms of value of competition.
Bwana, tumalize na hili. Kesho Young Africans anakutana na Ken Gold anayeshika mkia huku na pointi zake 6, michezo 16. Mmekuwa mkisifia sana kwenye vipindi vyenu vya michezo kwamba wamefanya usajili mzuri kunusuru timu kuto kushuka daraja.
Mimi umenisikia nikiwasikia?
Bana, nimewasikia nyinyi mkifanya hivyo kuwarudisha kina Bernard Morrison wakina nani.
Mimi sijasifia kokote kwa sababu huyo Bernard Morris mwenyewe, Bernard Morrison, kwanza amepona injury yake ile.
Tuna binafsi unaenda kutegemea mchezo wa design gani kesho? Hajapona.
Sasa atasaidiaje?
Si yupo kwenye dakika za mwisho za kurecover.
Ah, okay.
Kama atakosa basi ni mechi mbili moja.
Ah, kwa hiyo kesho hatakuwepo kwenye hiyo mechi ya nani ya Yanga, eh?
Inawezekana hatakuwepo.
Sasa nafasi yao Ken Gold itakuwaje kama mnamsajili mtu hajapona na mnamtegemea, kwa hiyo inabidi mwanze kumsubiri. Ukiangalia mimi naheshimu walichokifanya Ken Gold, lakini sioni kikifanya kazi. I don't see it working out.
Usajili wa wachezaji kama kina Kevin Yondani wanaweza wakakusaidia hapa na pale, lakini katika ile picha kubwa kwamba msimu wa Ken Gold utanusurika kwa sababu ya Kevin Yondani na Bernard Morrison, I don't think so. Hawa ni wachezaji ambao wako pale kuongeza uzoefu, lakini lazima tujiulize kwamba how competitive are they? Yani wako katika level gani ya quality ya kuweza kuisaidia Ken Gold kushinda kitu kikubwa sana mpaka itoke pale iliko? I don't think wana hiyo quality zaidi ya kuishi kwa reputation.
Una appreciate kile kilichofanyika lakini.
I appreciate kwa sababu hatuwezi kuwapangia wao, si ndo wenye mandate, wao ndio wameamua yani wanapanga kwamba bana, sisi tunahitaji kumsajili Bernard Morrison, tunahitaji kumsajili Kevin Yondani, tunahitaji kumsajili Saad Lipangile, tunahitaji kwa mfano signing ya mtu kama Saad Lipangile, good signing kwa sababu yuko katika umri sahihi, ni mchezaji mpambanaji, versatile, anaweza kucheza central defense, anaweza kucheza kiungo, anaweza kucheza eneo la ushambuliaji. Mchezaji kama huyo anaweza kusaidia. Kwa hiyo faida ni kwamba faida, na ndio maana nakwambia kwamba I appreciate walichokifanya, ni kwamba usajili wao una huo mchanganyiko, lakini kama ukitaja tu kwamba kuna wachezaji wakongwe au wenye majina, I don't think wanaweza wakawa na msaada mkubwa pia, kwa sababu tayari ambacho wameshakipoteza kwa mujibu wa mwenendo wa ligi ni kikubwa sana kiasi kwamba you don't see kama wanaweza wakagain point nyingi sana kwa sababu tu ya hawa wachezaji ambao wamewasajili. Lakini pia nature ya huo usajili wenyewe, I'm not so sure kama ni wingi wa wale wachezaji utatoa room sahihi kwa kocha kupata ndani ya muda mfupi kikosi chake cha kwanza ambacho anaweza kufanya nacho kazi with guarantees. Kwa hiyo tukiongeza na zile kauli zetu za kimazoea kwamba usajili ni kamari, you never know.
Okay. Basi fresh.
Yeah, kwa hiyo tuwatakie kila la heri, lakini mimi siko kwenye kundi la watu ambao waliwasifia kwamba bana wamefanya usajili mzuri. Ni usajili No, sijamkatia tamaa.
Mkatia tamaa hadi Cotton.
Yaani mimi nimeuliza tu. Yaani mimi nataka tuwe wa kweli kwamba huyu mtu yuko katika quality gani leo hii mwaka 2025? Sawa, yani maanake hapa tuzungumzi mwaka 2016 ujue au 2015. Tunaongelea Februari mwaka 2025. Sawa. Huyu mtu anaweza kuwa na quality ya kusaidia kwenye mechi nyingi sana, labda tano, lakini katika picha ile kubwa atakuwa ni mtu tu wa kusaidia kuleta uzoefu. Kwa hiyo bado kazi kubwa itafanywa na hawa vijana wadogo kina Lipangile na kina nani. Kwa hiyo kama hawa wenyewe wana ubora huo, fair enough. Lakini pia narudia tena, hofu yangu kubwa ni kwamba kile ambacho tayari wameshakipoteza Ken Gold kwenye hatua ya kwanza kinaweza kikawa kigumu sana kiasi kwamba huu usajili uliofanywa sasa hivi unaweza usifue dafu. Yaani wanaweza wakapata point 5, 10. I'm not so sure kama zitatosha kutimiza lengo la kuiokoa timu isishuke daraja. Na pia sometimes ni muhimu kupata disaster kama kushuka daraja ili ujifunze. Yaani mimi kwenye mpira mimi sipendi kona kona. Ndio maana mimi hata timu yangu kwa mfano ukiniambia leo hii timu yangu Manchester kwamba bana kuna possibility ya kumaliza nafasi ya 6 au possibility ya kumaliza nafasi ya 10. Ukiniuliza mimi nitatamani tumalize nafasi ya 10 ili tujue uhalisia wa matatizo tulionayo. Kwa sababu ukifluke ukapata nafasi ya 6 labda nafasi ya 4, hiyo itakupa picha ambayo sio sahihi. Mimi huwa napenda disaster kubwa itokee ili mtu unajua kabisa kwamba bwana hii nyumba sasa imebomoka. Unajua nyumba ikikupa matumaini kwamba pale ceiling board bado kuna rangi, dirisha lile liko sawa, hiyo ni nyumba. Lakini kama una nyumba kabisa imebomoka pap, utatumia akili vizuri kujenga nyumba nyingine. Kwa hiyo mimi timu kama hizi huwa naziombea ishuke daraja ili wajifunze.
Hiyo roho ngumu hiyo.
Ndo uhalisia huo, ndo uhalisia. Kwa nini niwe mnafiki? Kwa sababu wewe just imagine kuna how sustainable is it kwamba ulisajili wachezaji 30 wakati umepanda daraja. Alafu ligi imechezwa kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, Januari ikasimama. In 5 months wewe ushakatia tamaa watu 30, ukakata watu 22, ukabakiza 8, unaleta wengine 22. Mpira gani huu? Kwa hiyo kama hiki kitu, hii project ikifanikiwa, hao watu wataona kwamba hii ndio style.
Na haiwezi kuwa staili ya maisha hivyo kuendesha mpira. Sawa. Kwa hiyo hizi timu kwa mfano zinazopanda daraja chini huku, kabla ya kuamua kujiestablish kama timu za ligi kuu, lazima zijue zitapata vipi wachezaji, zita maintain vipi hao wachezaji, kwa sababu sio afya kusajili wachezaji 22 baada ya miezi 5 tu. Kwa hiyo ndani ya miezi mingine 5 unaweza ukakuta wachezaji 22 wote wanaondoka, na sasa utakuwa mpira tena